Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 tulipokuwa tumeishia ndani ya season 1 ya mpango maalumu. Tulikuwa tumegundua mambo mengi sana. Moja kati ya mambo hayo ni pamoja na mzee Malaki kwa kwamba ndiye bosi wa Robert Mlela. Yalikuwa ni mambo ya kustaajabisha kweli kweli. Na kumbe Zefa Kasiri yule ambaye tulisema kwamba alikuwa ni mtoto wa rais kule Afrika Kusini, kwamba ni mwanafunzi, na kumbe alikuwa ni jasusi wa Santo Gomeo nchini Afrika Kusini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 11. Simulizi inaitwa Mpango Maalum, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Basi sawa Matayo. Na vipi sasa kuhusu mzee Malaki? Maana yule ataendelea kuwa kikwazo kikubwa sana katika mipango yetu. Kwa sasa mzee Malaki hatutamgusa kabisa. Najua kwamba kuna mahali baadaye atakuja kutusaidia. Nitaendelea tu kuwasiliana naye na kumpatia mipango yangu ya uongo kama kawaida kusudi aendelee kuwajulisha watu wake. Sitaki kabisa ajue kama tayari sisi tunajua kwamba yeye ni msaliti. Ataingia tu kwenye mtego bila kujua, na hapo ndipo atakapolia na kusaga meno. Natamani ningepata nafasi ya kumwonya rais kuhusu mzee Malaki, kwa sababu hujamaa amejitahidi kweli kweli kujiweka karibu na viongozi wakubwa wa nchi wakidhani kwamba ni mzalendo wa kweli, na kumbe ni mtu mbaya sana. Wacha kwanza tusubiri uchunguzi atakaofanya Jerome ili kusudi tujue kama kweli maelekezo yale ya kunikamata mimi yametoka kwa rais moja kwa moja ama ni mtu mwingine. Lakini pia tukiachana na hayo mambo, kuna kitu pia amenieleza Santutu. Amesema kwamba Zefa Kasiri ni jasusi wa Santo Gomeo nchini Afrika Kusini. Zefa ni jasusi? Ndiyo. Na Santutu ametoa ushauri kwamba tuzungumze naye kwa njia ya simu. Kwa hivyo nitaomba kompyuta moja kusudi tuweze kuzungumza naye kwa njia ya video. Lakini Matayo, kweli wewe unamwamini Santutu? Utanisamehe kwa maswali yangu leo, lakini hao watu mimi sina imani nao hata kidogo Matayo. Kama nilivyokuambia tu mwanzo Ruby kwamba hata mimi sina imani nao. Lakini lazima tuweze kujaribu kila namna vile ambavyo tunaweza. Na kama kukitokea tatizo lolote basi tutajua namna gani ya kuweza kukabiliana nalo. Sio lazima kila wakati tuna uhakika na kile ambacho tunafanya. Lakini fanya ukiwa na imani kwa jambo litafanikiwa siku zote. Nimekuelewa Matayo, alizungumza vile Ruby, na kisha alichukua moja kati ya kompyuta iliyokuwa imeunganishwa na mtandao wa intaneti akampatia Matayo, ambaye huyo moja kwa moja alikwenda chumbani kwa Santutu. Santutu bwana, nimerejea tena. Nilikuwa nataka tufanye mazungumzo na Zefa kama ambavyo ulikuwa umeshauri. Sawa Matayo, lakini kabla ya kuzungumza na Zefa itabidi kwanza nizungumze na mpenzi wangu ambaye yeye ndio ako na ukaribu na Zefa na yeye ndio ambaye ataniunganisha na Zefa. Sio rahisi kabisa kuzungumza na Zefa moja kwa moja. Alizungumza pale Santutu na kisha akajiinua kitandani na kuketi. Bado alikuwa na maumivu makali kweli kweli katika mkono wake wa kulia ambao gosugosu alikuwa amevunja vidole viwili. Matayo alimsaidia na kisha kukaa vizuri. Alafu aliingia mtandaoni na kumpigia simu mpenzi wake. Mara baada ya sekunde kadhaa ya simu kuita, mpenzi wake alipokea na kuanza kuzungumza katika kompyuta. Halo mpenzi, alizungumza pale mwanamke yule ambaye alikuwa ni mweupe kweli kweli, mwenye nywele ndefu kuku usoni na huku alikuwa na tabasamu pana. Elizabeth, vipi habari yako mpenzi, unaendeleaje? Alikuwa anauliza pale Santutu na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Mimi naendelea vizuri tu, vipi wewe unaendeleaje mpenzi wangu? Mimi naendelea vizuri tu mpenzi. Vipi uko wapi mpenzi? Maana nimekuja nyumbani kwako mara tano haupo, nikipiga simu yako haipatikani kabisa, kwani umesafiri? Utanisamehe sana Elizabeth, sikukujulisha hili. Ni ukweli kabisa kwamba nimesafiri na ilikuwa ni safari ya ghafla sana. Na kwa sasa hivi ninavyozungumza niko Tanzania. Uko Tanzania? Ndio, niko Tanzania mpenzi. Hasa unakwenda vipi mahali ambako hakuna usalama kabisa mpenzi wangu? Kwa sababu tumetangaziwa kwamba Tanzania sio mahali salama kabisa kutembelea kutokana na kwamba kuna maambukizi makubwa ya ugonjwa wa COVID-19. Naomba nisikilize mpenzi wangu.
Ni kweli kabisa kwamba huo ugonjwa upo dunia nzima na hapa Tanzania upo pia ndio. Lakini hali ilivyo hapa sio kama vile ambavyo tunatangaziwa huko nje. Unamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo mpenzi? Tunapotazama vyombo vikubwa vya habari tunaaminishwa kwamba hali ni mbaya sana hapa Tanzania. Lakini kile ambacho mimi nimekuja kukushuhudia huko Tanzania sio vile ambavyo tunaaminishwa. Japo ugonjwa ni kweli upo, lakini watu hawana uoga kabisa. Wanaendelea kufanya kazi zao tu kama kawaida na huku wakichukua tahadhari mbalimbali ambazo wanaelekezwa na viongozi wao. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu usalama wangu mpenzi, sawa? Niambie tu nitakaporudi nikuletee zawadi gani. Chochote tu ambacho utakachoona kinanifaa nitashukuru. Lakini mimi napenda sana nguo za wale watu wa Kimasai. Sawa basi usijali. Sasa Elizabeth mama, nimekupigia simu kukujulia hali, lakini pia kuna jambo jingine ambalo nilikuwa nahitaji msaada wako. Jambo gani ambalo nataka nikusaidie? Nilikuwa nahitaji kuzungumza na Zefa. Lakini mpenzi wangu, pale ambapo tunazungumza kwenye simu, tafadhali naomba usitumie jina hilo. Hili ni jina ambalo ni siri yake ambayo hataki kabisa watu wengine waijue. Wetumie tu jina la Gugu, sawa? Basi sawa, nitakuwa nafanya hivyo. Kwa hivyo Gugu nataka uzungumze naye saa ngapi? Yaani kama inawezekana baby, hata sasa hivi tu nataka nizungumze naye. Kwa sasa hivi niko mbali naye kidogo, naomba nipatie kama nusu saa hivi kusudi nimtafute nijue mahali alipo. Kwa hivyo naomba nipigie simu mara baada ya nusu saa hivi. Basi nitashukuru sana mpenzi wangu, nitakupigia mara baada ya huo muda. Alizungumza vile Santutu na kisha alikata simu. Nafikiri umesikia Matayo kile ambacho Elizabeth amezungumza. Santutu alimwambia vile Matayo. Ndio, nimesikia vizuri kabisa. Nitarudi tena mara baada ya huo muda ili kusudi umpigie tena. Alizungumza vile Matayo na kisha kuichukua kompyuta na kutoka mle chumbani. Vipi, umefanikiwa kumpata? Aliuliza vile Ruby. Baada ya kama nusu saa hivi ndio anaweza kupatikana. Vipi hapo unaendeleaje? Hapa nakaribia kabisa kumaliza. Vizuri. Sasa tumsubirie huyu mtu ambaye ametumwa na Jerome kusudi muweze kujiunga na mfumo mzima wa idara ya SNSA. Lakini Matayo, vipi kuhusu Monica Steven? Huyo tayari nimeshazungumza naye. Ina lazima arejee tena Irani kwa sababu tunahitaji mtu ndani ya CIA ambaye huyo atakuwa anatusaidia kuipata mipango yao mbalimbali kule. Lakini Matayo, nafikiri kwamba jambo hilo kweli linaweza kufanikiwa? Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sio kila mpango ambao unaopanga ninakuwa na uhakika nao kwamba utafanikiwa Ruby kwa 100%. Hapana. Lakini lazima tufanye, endapo hautafanikiwa basi tunatafuta namna nyingine. Tunahitaji kujua mipango yote ya CIA hasa kuhusu Profesa Jeminus. Kwa hivyo lazima tuwe na mtu ndani ya CIA ambaye atatusaidia kuifahamu mipango yao yote. Ni namna gani sasa naweza kujua mipango yao? Nina wasiwasi sana sija akatugeuka kawaeleza CIA kuhusu mipango yetu yote. Ili kusudi aweze kuaminiwa, itamlazimu awaeleze ukweli wote kwamba alitumwa na Iran kufuatilia chanjo nchini Tanzania. Nina uhakika kabisa watahitaji kufahamu kila kitu kuhusu mipango ya Iran. CIA watafurahia sana kwa sababu watakuwa wamepata mtu wa kumpandikiza ndani ya Iran. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni fursa nzuri kwetu kuifahamu mipango yao kuhusu Profesa Jeminus. Alikuwa anazungumza pale Matayo Mulumbi na kisha alinyamaza mara baada ya kusikia mngurumo wa gari. Alitoka na kisha kwenda kuangalia huyo ni nani ambaye alikuwa anakuja. Lilikuwa ni gari la Agai. Haraka haraka alifungua geti, gari likaingia mpaka ndani. Alifunga geti na kukimbia mbio kwenda kufungua mlango mkubwa wa chumba cha kuhifadhia gari. Agai akaliingiza gari ndani. Matayo akafunga geti hilo. Agai akashuka kwenye gari haraka haraka, alafu akafungua mlango wa katikati, akamshusha jamaa ambaye huyu alikuwa amefungwa kitambaa usoni kusudi asiweze kabisa kuona mahali ambako alikuwa anapelekwa. Alikuwa na mkoba wa kompyuta na begi jingine dogo. Yule jamaa aliingizwa ndani kwa kupitia mlango ambao ulikuwepo ndani ya kile chumba. Alipelekwa mpaka sebuleni akaketishwa kwenye sofa. Alikuwa ni kijana mweupe kabisa aliyekuwa na mwili wa kawaida, lakini ulikuwa umejaa michoro shingoni. Alikuwa amevaa fulana iliyokuwa imekatwa mikono na kuifanya michoro aliyochora mikononi kuonekana. Masikio yake yote mawili aliyokuwa ameyatoboa na kuvaa heleni. Shingoni alikuwa amevaa mikufu mitatu ya thamani kubwa. Matayo alimtazama alafu akamfanyia ishara Gai wakatoka pembeni na kisha kuzungumza kidogo.
Ndo huyo mwenyewe ama sio yeye? Matayo aliuliza vile. Ya, ndio yeye huyo Matayo. Una hakika kweli Agai ndio huyu mwenyewe? Matayo, mbona unaonyesha mashaka hivi? Huyo ndio ambaye Jerome amemtuma kuja kwetu kwa ajili ya kufanya ile kazi. Sasa mbona anaonekana kama ni muhuni muhuni tu, ana tatu mwili mzima, hereni, ametoboa masikio. Ataiweza kweli kazi huyu? Nafikiri anaweza. Jerome asingeweza kabisa kumtuma kwetu kama ni mtu ambaye hajui chochote. Sasa wana vipi lakini huko ambako anatoka usalama upo kweli? Hakuna mkia wote? Ni salama kabisa Matayo, wala usiwe na wasiwasi. Nilichukua kila aina ya tahadhari wakati naingia hapa. Vizuri, basi twende tukazungumze naye. Alizungumza pale Matayo na kisha aliingia sebuleni. Agai akamfunua kitambaa usoni ule jamaa. Hello bwana Unio, karibu sana bwana. Samahani umeletwa hapa kwa njia hii, lakini ni tahadhari za kiusalama tu, wala usijali sana. Hamkutakiwa kabisa kuwa na hofu na mimi jamani. Lakini lazima tuchukue tahadhari, si unajua tena. Karibu sana, mimi naitwa Bwana Matayo Malumbi, mwenzangu anaitwa Agai, na wapo wengine wawili, mmoja anaitwa Ruby na mwingine anaitwa Papi Gosugosu. Nashukuru sana kuwafahamu jamani. Kuna chochote Jerome amekueleza kuhusu sisi? Ndiyo, amenieleza kwa ufupi tu kazi ambayo anatakiwa kuja kuifanya hapa. Ukiachana na kazi iliyokuleta hapa, amekueleza chochote pia kuhusiana na sisi? Amenieleza kidogo tu kwamba nyinyi mnashughulika na usalama wa nchi. Sawa kabisa. Sisi tunashughulikia usalama wa nchi, lakini nje ya mfumo rasmi wa usalama wa nchi wenyewe. Sisi sote hapa tumeshawahi kufanya kazi katika idara mbalimbali za usalama wa nchi. Kwa hivyo basi tuna uzoefu mkubwa tu wa kutosha katika masuala kama hayo. Nafurahi sana kuwatambua jamani. Mimi ndio naitwa Unio Delta. Niko katika idara ya teknolojia na usalama SNSA chini ya mkurugenzi Jerome. Unio Delta ni jina lako halisi ama ni jina la kazi tu? Hilo ni jina langu halisi kabisa mkuu. Vizuri, basi nitakuelekeza kwa ufupi uweze kujua ni kwa nini tuko hapa na ni kitu gani ambacho kinaendelea pia. Alizungumza pale Matayo na kumweleza Unio kwa ufupi kuhusiana na misheni yao. Nafikiri kwa maelezo hayo yote bwana Unio utakuwa umepata picha halisi ya kitu gani ambacho kiko hapa. Tunayafanya haya kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, wala tulipi chochote kile na mtu yoyote ule. Mimi nimeelewa vizuri kabisa ndugu zangu. Naomba msiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi kwa sababu mimi ni mwenzenu. Sote tunapambana kwa ajili ya taifa letu, kwa hivyo naombeni mnielekeze kazi ya kufanya. Maana sitaki kupoteza muda hapa. Kazi ya kwanza kabisa bwana Unio iliyokuleta hapa, kuna mtu ambaye tunataka kumfuatilia kwa kutumia teknolojia yenu ya kupandikiza vifaa kwenye mwili wake bila yeye kujua chochote kile. Lakini pia kazi ya pili ni kutuunganisha na mfumo wa SNSA. Sawa, na huyo mtu vipi, uko tayari? Aliuliza pale bwana Unio. Ya, yuko tayari. Basi nahitaji sehemu ya kufanya kazi zangu tu basi. Tayari tumeshakwisha fanya maandalizi ya ofisi, kila kitu kiko tayari. Alizungumza pale Matayo na kisha kumtaka Unio amfuate, wakaenda mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa Ruby. Wow, ofisi nzuri sana jamani eh? Habari yako mrembo? Alizungumza pale bwana Unio kisha akamsalimia Ruby. Unio huyu hapa anaitwa Ruby kama ambavyo nilikutambulisha. Yeye ndiye mtaalamu wetu wa mambo haya ya teknolojia hapa. Utashirikiana naye katika kazi iliyoko mbele yetu. Ruby huyu hapa anaitwa Unio Delta, anatokea SNSA. Ametumwa na mkurugenzi wake bwana Jerome kuja kusaidiana na sisi hapa. Kila kitu kuhusu SNSA anakijua vizuri na ndiye ambaye atatuunganisha na mfumo wao. Alizungumza pale Matayo. Ruby alimuonyesha Unio sehemu ya kuketi, akaitoa kompyuta yake katika mkoba na kisha aliketi kwenye meza. Aliweka sawa programu zake katika kompyuta alafu akainuka akaomba apewe mkoba wake mdogo. Alitoa mkoba mwingine mdogo na kisha kuufungua na ndani yake kulikuwa na bomba la sindano na chupa tatu. Alizichanganya chupa zile zote katika chupa moja na kisha akatikisa vizuri. Basi naomba nionyesheni huyo mtu alipo. Alizungumza vile Unio na Matayo akamchukua wakaenda mpaka kwenye chumba ambacho alikuwepo bwana Robert Mlela.
Robert, kama nakumbuka vizuri nilikuahidi kwamba nitakuachia huru, lakini nataka nikukumbushe yale ambayo tulikuwa tumekubaliana mwanzo. Matayo, mimi nasema tena kwamba usiwe na wasiwasi wowote ule. Na yaheshimu sana makubaliano yetu ambayo tumezungumza. Unajua kitakachokupata kama ukiamua kwenda kinyume na makubaliano yetu? Najua kila kitu Matayo, na ndio maana nasema kwamba naheshimu sana makubaliano yetu. Vizuri. Na kabla ya kukuachia huru lazima tuhakikishe kwamba unapotoka hapa uko salama kabisa Bwana Robert. Alizungumza vile Matayo na kisha kumfanyia ishara Unio amchome Robert ile sindano. Na hiyo ni dawa ya nini sasa ambayo mnanichoma? Tulikumiza sana Bwana Robert. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunakutibu unaondoka hapa ukiwa salama. Alizungumza vile Matayo na Unio alimsogelea Robert na kisha kumchoma sindano kwenye bega la kulia. Mpango utakuwa namna hii. Mtu wangu atakuchukua na kisha kukupeleka mahali ambako atakupatia simu yako, utawasiliana na mke wako kusudi akufuate, sawa? Usiwasiliane na mtu mwingine yote ule zaidi ya mke wako tu Robert. Utakapofika nyumbani kwako na kupumzika kidogo, ndipo sasa utakapoanza kuwasiliana na watu wako wa karibu kuwajulisha kwamba uko salama kabisa na uko nyumbani. Sawa Matayo, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini nakupatia onyo la mwisho pia Bwana Robert. Usithubutu kufanya kitu chochote cha kijinga kama ambavyo nimekuambia. Sisi tuko nyuma yako. Kuanzia sasa hivi kila ambapo unageuka na kukiona kivuli chako, jua kwamba na sisi pia tuko nyuma yako. Alizungumza vile Matayo na kisha kutoka. Nafikiri namjua vizuri kabisa huyu mtu Alizungumza vile Bwana Onio. Yaani mwenyekiti wa chama cha siasa hapa nchini na wakala wa CIA pia. Unio, kuna mambo mengi ambayo utayajua kuhusu misheni yetu hapo baadaye, sawa? Alizungumza vile Matayo na kisha akarejea katika ofisi yao. Unio aliketi kwenye kompyuta na kisha kuanza kucheza na programu zake. Matayo, wewe unaweza kuendelea tu na shughuli zako. Taarifa za huyu jamaa tutaanza kuzipata mara baada ya dakika 20 mpaka 30 kutokea sasa hivi. Zoezi la kumwachia huru linaweza kuendelea tu, wala kuna tatizo. Alizungumza pale Unio. Matayo alichukua simu ya Robert na kisha kumchukua Agai, wakaingia kwenye chumba cha Robert kwa pamoja. Bwana Robert, sasa muda umefika Tunakuachia huru, utaondoka zako hapa na kila kitu kitafanyika kama tulivyokubaliana. Alizungumza vile Matayo. Agai akamfunga Robert kitambaa cheusi machoni, halafu akamwongoza mpaka kwenye chumba cha kuhifadhia magari. Wakaingia ndani ya gari moja. Matayo alifungua mlango, Agai akatoka na gari na kisha wakaondoka. Dakika 30 zilimalizika na Matayo akarejea tena ndani kwenye chumba cha Santutu. Santutu bana, nimeona nirejee tena. Mpenzi wako alisema kwamba umpige mara baada ya nusu saa. Mpige sasa kwa sababu muda naona umeshafika. Alizungumza pale Matayo na kuiweka kompyuta kitandani. Santutu akainuka kwa kutumia mkono wake wa kushoto na kisha kuiweka mapajani kompyuta ile. Aliingia mtandaoni kama kawaida kisha kumpigia simu mpenzi wake Elizabeth. Mpenzi wangu, najua kwenda na wakati we jamani. Nilikwambia unitafute baada ya nusu saa na kweli umenitafuta baada ya muda huo huo. Alizungumza pale binti huyu wa kuitwa Elizabeth. Na unanijua vizuri mpenzi jinsi gani mimi napenda sana kwenda na wakati. Vipi, umefanikiwa kuonana na Gugu? Ndio, niko naye hapa sasa hivi. Alizungumza vile Elizabeth na kisha kumpatia Gugu kompyuta kusudi azungumze na Santutu. Shemeji, vipi? Nimeambiwa kwamba umesafiri kwenda Tanzania, vipi habari za huko? Huku kwema kabisa shemeji yangu. Vizuri, na nimeambiwa kwamba ulikuwa unahitaji kuzungumza na mimi jambo muhimu sana. Ndio, ni kweli kabisa, kama ambavyo najua nimekuja hapa Tanzania, nimekutana na wenyeji wangu hapa ambao wananihudumia vizuri kabisa. Nafurahi sana kusikia hivyo shemeji. Watanzania huwa wanasikia kwamba wana sifa ya ukarimu sana. Alikuwa anazungumza pale binti wa kuitwa Gugu kutoka upande wa pili, na walikuwa wanazungumza kutumia lugha ya Kiingereza. Sasa shemeji, mwenyeji wangu hapa Tanzania anaitwa Matayo Mulumbi, na ndiye alikuwa na shida kuzungumza na wewe. Nilikuwa naomba sana tafadhali msikilize kile ambacho anataka kukuambia. Zefa alishika kidogo alafu alizungumza. Usiniambie bwana kwamba tayari umenitafutia mchumba huko jamani shemeji. Santutu naye alishika kidogo mara baada ya Zefa kuzungumza vile alafu alizungumza.
Hakuna tatizo hata kama mtakuwa wachumba, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukufaa. Haya basi, naomba nizungumze naye huyo mchumba wa Tanzania. Alizungumza pale Zefa ama Gugu kwa utani. Santutu alimfanyia Matayo ishara na kisha kuichukua kompyuta na kuiweka mezani. Habari yako Gugu? Alizungumza pale Matayo na huku alikuwa na tabasamu. Wow, habari ni nzuri tu. Vipi wewe mchumba wa Tanzania? Alizungumza pale Gugu kwa utani alafu akashika mwenyewe. Mimi naitwa Matayo Mulumbi, ni mwenyeji wa shemeji yako hapa Tanzania. Nashukuru sana jamani kwa kumpokea shemeji yangu na kumhudumia vizuri. Amekusifia sana kwamba wewe unanifaa. Hata mimi naona kweli kabisa unanifaa. Alikuwa anazungumzia pale Gugu na kisha kuangua kicheko. Samani sana kwa utani huo jamani, mimi napenda sana utani na kucheka pia. Hakuna tatizo Gugu, hata mimi nawapenda watu wacheshi kama wewe pia. Nimeambiwa kwamba kuna jambo ulikuwa unahitaji kuzungumza na mimi. Karibu basi, mimi naweza nikasema na kusikiliza. Nashukuru sana Gugu. Sasa mimi naitwa Matayo Mulumbi kama ambavyo amekutambulisha shemeji yako hapa. Ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa tu hapa nchini. Namiliki kampuni yangu kubwa inaitwa Mulumbi Group of Companies Limited, ambayo hiyo iko na makampuni zaidi ya 12 ndani yake. Makampuni manne makubwa kabisa, makampuni 6 ni ya kati, yaliyobaki ni makampuni madogo madogo. Nimewekeza katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki na sasa nahitaji kupanua zaidi biashara zangu na kuwekeza katika nchi nyingine za kusini mwa Afrika pia. Wakati naendelea kuangalia nchi gani ya kusini mwa Afrika naweza kuwekeza biashara zangu, nikaona niichague Santo Gomeo. Kwa hivyo nataka niwekeze huko. Hilo ni jambo jema sana Bwana Matayo, kupanua biashara yako katika nchi nyingine za Afrika. Lakini ni kwa nini ukaamua kuichagua Santo Gomeo? Kwa sababu nchi ile haina amani kabisa kwa sasa, hata chembe. Mapigano yametawala katika kila kona. Hakuna mwekezaji anayeweza kuwekeza nchini Santo Gomeo kabisa. Kwa hivyo tafadhali usijihangaishe kutaka kupeleka mtaji wako huko, kwa sababu utapata hasara kubwa sana. Najua hilo vizuri kabisa. Nalijua hilo la ukosefu wa amani, lakini sio kigezo cha kushindwa kufanya biashara. Kwa nini biashara gani ambayo unataka kuwekeza nchini huko? Ni biashara ya chakula pamoja na maji. Hata kama kuna vita kali kiasi gani, lakini lazima watu watakula chakula pamoja na kunywa maji pia. Matayo, hilo ni wazo zuri sana kweli. Lakini sasa sina uhakika kama utapata faida yoyote kama utawekeza Santo Gomeo. Utapoteza mtaji wako bure tu kakaangu. Mimi nakushauri nenda tukawekeze sehemu nyingine. Ninachokitafuta hapa sio kutengeneza faida kwa sasa, bali ni kuwasaidia ndugu zetu kwa ajili ya chakula. Nina uhakika kabisa kwamba siku moja vita itamalizika na raia wa nchi yote hawataisahau kabisa kampuni yangu, kwa sababu watakumbuka vizuri jinsi ilivyokuwa nao wakati wa matatizo, na hapo ndipo mimi nitaanza kutengeneza faida. Kwa kweli nyinyi wafanyabiashara mnaonaga mbali sana. Lakini sasa ni namna gani utaweza kuingia Santo Gomeo? Na ni namna gani utaweza kupata kibali cha kuwekeza nchini humo? Kwa sababu hakuna raia wa kigeni hata mmoja ambaye anaruhusiwa kuingia nchini humo, labda kwa sababu maalum. Hiyo ndio sababu ya mimi kuja kwako hapa Gugu, ili kusudi uweze kunisaidia niweze kupata nafasi ya kuingia Santo Gomeo, ili kusudi nikaonane na viongozi na waeleze wazo langu, na inawezekana wakanielewa nikakubaliwa kuwekeza nchini humo. Unataka mimi nikusaidie? Gugu alishtuka kidogo mara baada ya kusikia taarifa hiyo. Ndio Zefa, nilikuwa nataka umesema nini? Zefa aliuliza pale kwa ukali kweli kweli. Samahani sana Gugu. Hebu rudia kile ambacho umekitamka sekunde chache zilizopita. Umetamka jina gani? Samahani sana Gugu, nilikuwa nimekosea kidogo tu. Umetaja jina la Zefa, umelijua vipi hilo jina? Samahani kwa hilo, ni ulimi tu ulikuwa umeteleza. Naomba umpatie kompyuta huyo mwenzako sasa hivi hapa. Alizungumza pale Zefa kwa ukali kidogo. Matayo akampatia Santuto kompyuta, akaanza kuzungumza kwa kutumia lugha ambayo Matayo hakuwa anajua kabisa alikuwa na lugha gani. Walikuwa wanaonekana kama walikuwa wanafokiana hivi. Mazungumzo yao yalichukua zaidi ya dakika 15 wakiwa wanazungumza kwa ukali, alafu akaanza kuzungumza kwa sauti ya kawaida. Zilipita dakika 30 nzima walikuwa wanazungumza.
Halafu baadaye Santuto akamuita Matayo. Zungumza naye, na tayari nimeshakwisha mwelewesha wewe ni nani. Matayo alichukua kompyuta na kisha kwenda kukaa mezani. Matayo alichukua kompyuta na kisha kwenda kukaa mezani. Gugu Samsama, usijali kabisa Matayo. Tayari ameshanielewesha kwamba we ni nani. Na kama alivyokuambia huyo shemeji yangu, ni kweli kabisa mimi natokea Santo Gomeo na niko hapa Afrika Kusini kwa ajili ya shughuli maalum. Na hiyo ndiyo sababu ya kwamba sipendi kabisa kujulikana mimi jina langu halisi ni nani, lakini pia natokea wapi. Nafanya haya kwa maslahi mapana kabisa ya nchi yangu. Sasa nilikuwa nataka niambie nini hasa ulikuwa unahitaji kutokea kwangu. Wewe kuwa mwazi kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho naweza kunificha, isipokuwa sitaki utumie jina langu la Zefa tu basi. Alizungumza pale Zefa. Nashukuru sana Gugu. Utanivumilia kidogo kwa sababu kabla ya kukueleza kile ambacho nakihitaji kutokea kwako, nilikuwa naomba nikupatia maelekezo kidogo. Alizungumza pale Matayo na kuanza kumweleza Zefa kuhusu Profesa Jeminusi. Mara baada ya kumaliza maelezo yake, Bwana Matayo akaendelea kuzungumza. Kwa hivyo sasa Gugu, nilikuwa nahitaji kuingia Santo Gomeo kwa dhumuni la kumsaka Profesa Jeminusi ambaye inaaminika kwamba ndio amejificha huko. Kwa sasa Santo Gomeo hakuingiliki kabisa najua. Kwa kile ambacho naomba kutokea kwako ni kunisaidia kusudi niweze kuingia Santo Gomeo na kufanya uchunguzi wangu kujua mahali alipo Profesa Jeminusi basi. Jambo hili kama litafanikiwa itakuwa ni faida kwa nchi yangu na bara zima la Afrika na dunia nzima. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Zefa aliinamisha kichwa chake na kisha alivuruga nywele zake ndefu na mara baada ya sekunde chache alizungumza. Kusema ukweli kabisa Matayo, mambo ambayo umenieleza yameufanya mwili wangu wote umesisimka. Ni mambo mazito sana. Kwa sababu ugonjwa huu wa COVID-19 ni ugonjwa wa dunia nzima, na hata nchini kwetu pia ugonjwa huu upo na umeua watu wengi tu. Na kwa haya ambayo umenieleza, naanza kuona mwanga kwamba inawezekana tukapata ufumbuzi wa ugonjwa huu kama tu tutafanikiwa kumpata Profesa Jeminusi. Kwa hili siwezi kabisa kusema hapana Matayo. Nitaungana na wewe katika jambo hili. Nitakusaidia kuingia Santo Gomeo. Tabasamu likajengeka usoni kwa Matayo mara baada ya kusikia kauli hiyo. Nashukuru sana Gugu kwa kuweza kunielewa na kukubali kunisaidia. Lakini pia Matayo, nilikuwa naomba nikuweke wazi kwamba haitakuwa rahisi kuingia Santo Gomeo. Kuingia Santo Gomeo sio jambo jepesi hata kidogo kama ambavyo nafikiria. Kuna njia moja tu ambayo naweza kukusaidia ukaingia Santo Gomeo. Mimi napenda sana mpira wa miguu, na tangu nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana siku moja kucheza katika timu ya taifa ya wanawake. Lakini jambo hilo halikuweza kabisa kufanikiwa. Na kwa kuwa nilishindwa kabisa kutimiza ndoto zangu za kucheza katika timu ya taifa ya wanawake, niliamua kuanzisha programu maalum ya kuibua na kukuza vipaji. Kwa hivyo nikaanzisha timu yangu ya vijana wa chini ya miaka 15. Ni timu ambayo inafanya vizuri sana kule nyumbani. Namshukuru sana baba yangu mzazi kwa sababu ananipatia msaada mkubwa sana katika kuiendesha timu hiyo. Bila shaka utakuwa unajiuliza ni kwa nini nakueleza mambo haya. Na kueleza kwa sababu nataka na wewe utafute timu ya vijana wa umri huo ambayo utaimiliki wewe mwenyewe. Mara baada ya kuipata hiyo timu sasa itafanya ziara ya michezo nchini Afrika Kusini. Tutafanya maandalizi kusudi ipate timu mbalimbali za kucheza nazo hapa Afrika Kusini. Na mara baada ya hapo sasa nitatoa mwaliko kwa timu hiyo kufika Santo Gomeo kwa ziara ya kimichezo. Mara baada ya kuingia Santo Gomeo, wakati timu ikiendelea na ziara za michezo, wewe pia utakuwa unaendelea na uchunguzi wako ambao umesema hapa. Unaonaje mpango kama huo Matayo? Yaani mpango mzuri sana Gugu, na nimeukubali na nitaufanyia kazi. Nitaitafuta timu na kisha kuifadhili kwa haraka. Zipo timu nyingi tu hapa mtaani ambazo zinahitaji mfadhili. Na mara baada ya kufanikisha hilo nitaandaa safari ya kuja Afrika Kusini kama ambavyo umenishauri. Nashukuru sana kwa kunielewa Matayo. Basi nilikuwa naomba ulifanyie kazi jambo hilo kwa haraka sana, ndani ya muda mfupi umeshalikamilisha. Nitalikamilisha ndani ya muda mfupi kama ambavyo tumezungumza. Sawa basi, ukishalikamilisha hilo jambo utanijulisha mara moja. Nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Una sauti nzuri sana mpaka najihisi tofauti hapa. Kwa heri. Alizungumza vile Zefa na kisha kukata simu kwa haraka haraka na kumwacha Matayo alikuwa na tabasamu.
Nashukuru sana Santutu kwa msaada ulionipatia. Usijali kabisa Matayo. Na kama kuna chochote utakihitaji niambie, basi nitakusaidia tu. Kwa sasa yafanyie kazi kwa haraka hayo ambayo amekuambia. Hakika nitafanyia kazi. Asante, basi endelea kupumzika eh. Alizungumza pale Matayo na kisha kutoka mle chumbani akarejea ofisini. Ruby pamoja na Uni walikuwa wanaendelea tu na kazi yao. Vipi jamani, kuna mafanikio yoyote hapa? Aliuliza pale bwana Matayo. Ya tayari Robert hapa imekwisha chukuliwa na mke wake na kwa sasa Agai yuko njiani anakuja. Vipi kuhusu ile programu ya kumfuatilia, tayari pia inaanza kufanya kazi? Tayari tumeshaanza kupata mawasiliano ya kila kitu ambacho anafanya bwana Robert. Alijibu vile bwana Onio. Matayo, teknolojia hii ni aina yake kabisa. Nimependa sana na tunaweza kufuatilia kila kitu cha Robert, kuanzia kundi la damu, mifumo mbalimbali ya mwili. Bado Uni wanaendelea kunielekeza kuhusu mfumo huu. Na vipi, tayari umeshajiunga na SNSA? Tayari tuko ndani ya mfumo wao, tumeshaanza kuutumia hapa, alizungumza pale Ruby. Matayo, mimi sikuwa na sababu kabisa ya kuja hapa. Nilikuwa nadhani kwamba mimi ni bingwa katika mambo haya ya teknolojia, lakini kumbe kuna watu wamenizidi sana. Ruby nimemvulia kofia, huyu dada ni hatari kweli kweli kwenye mambo ya mitambo. Alikuwa anazungumza pale bwana Onio. Lakini bado na sisi tunakuhitaji pia bwana Onio. Kila mmoja hapa ana msaada wake kivyake. Na kwa sasa nilikuwa nataka tuanze kuifuatilia nyumba ambayo Robert atanielekeza kwamba ndimo anaishi Abdul Tarik akitumia jina la Daudi Faizani. Kwa hivyo tunatakiwa kujua kila ambacho kinaendelea katika nyumba hiyo. Nimemwelekeza pia Robert kwamba katika siku chache zijazo au amenunua nyumba karibu kabisa na makazi ya Abduli. Na kuna mtu atakwenda kuishi katika nyumba hiyo na kujenga urafiki na familia ya Abduli, hasa hasa mke wake. Hii inaweza kutusaidia sana katika kuifahamu kwa kina mipango ya Abduli pamoja na washirika wake. Ni mpango mzuri sana Matayo. Lakini sasa ni nani ambaye tutamtuma katika huo mpango? Na usiseme kwamba mimi ndio niende kule tafadhali, alizungumza pale Ruby. Hapana Ruby, sio wewe. Atakuwa ni Nawali. Nawali? Ya, tunahitaji kumweka mtu ambaye atakuwa anaweza kuzungumza Kiarabu kwa ufasaha kabisa na ambaye atakuwa anatokea katika nchi za Kiarabu kusudi asiweze kustuka. Nawali atafaa sana katika huo mpango. Kwa hivyo umeshakwisha kuzungumza naye huyo Nawali? Hapana, bado. Nitazungumza naye tu, naamini kabisa kwamba atakubali. Kwani Nawali ni nani? Unio aliuliza pale swali. Nawali ni rafiki yangu ambaye anaishi Saudi Arabia huko. Alishawahi kufanya kazi CIA, lakini kwa sasa ni mfanyabiashara tajiri tu. Una uhakika kwamba atakubali utakapomuomba kusaidia kazi hiyo kweli? Unio aliuliza pale swali. Mimi sina mashaka kabisa na Nawali. Kama sitakuwa na nafasi basi hawezi kabisa kukataa, lazima atakubali tu. Basi sawa Matayo, jaribu kuwasiliana naye uone kama anaweza kutusaidia katika zoezi hilo. Na umefanikiwa kuzungumza na Zefa pia? Aliuliza vile Ruby. Ya, nimetoka kuzungumza naye muda si mrefu hapa. Matayo alizungumza vile kisha akaeleza kila kitu ambacho alikuwa amezungumza na Zefa Kasiri. Ni jambo jema kama amekubali kukusaidia kuingia Santo Gomeo, Matayo. Lakini tatizo ni namna gani utaweza kupata timu kama ambavyo ameelekeza? Kuipata timu ya mpira kama ambavyo umesema haiwezi kuwa jambo gumu sana, kwa sababu niko na rafiki yangu ambaye ni mdau wa mambo ya michezo, hasa mpira wa miguu. Nitazungumza naye, nitamwambia ninahitaji kupata timu ya vijana, atanipatia mwongozo mzuri kusudi nifanye kitu gani. Kwa sasa nilikuwa naomba mpige simu kwanza Nawari kusudi nizungumze naye. Matayo alimwambia vile Ruby. Mara baada ya sekunde chache Ruby alimpigia simu Nawari, halafu akampatia Matayo azungumze naye. Ruby, vipi habari za Tanzania? Aliuliza pale Nawari mara baada ya kupokea simu ile. Unazungumza na Matayo hapa Nawari. Oh Matayo, vipi bwana, imekuwa ni vyema sana umenipigia simu kwa sababu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe pia. Lakini kwa kuwa wewe ndio umenipigia simu basi tuanze kwanza na wewe alafu nitamalizia mimi. Hapana Nawali, wacha kwanza nikusikie kwanza wewe alafu mimi nitamalizia. Sawa. Kuna mtu anaitwa Monica nilimwelekeza aje kwako. Vipi, alifika? Ya Nawari, alifika. Yuko salama kabisa wala sio na wasiwasi yoyote ile. Nashukuru sana kwa hilo.
Nafikiri pia alikuelekeza kila kitu kuhusu mkasa wake na kwamba mimi ndiye nilimsaidia akatoka kizuizini nchini Irani. Yaani kweli kabisa Nawali alinieleza kila kitu vizuri pia. Sasa nilipigwa simu na watu wa Irani hapa wakaniuliza kama nimewasiliana na Monica, kwa sababu kila wakijaribu kumpigia walikuwa hawajampata. Walikuwa na hofu sana kama alikuwa salama. Usijali kabisa Nawali kwa hilo. Monica yuko salama kabisa na hakuwa anapatikana kwa sababu kulitokea tatizo kidogo, lakini kwa sasa kila kitu kiko shwari na niko naye hapa. Basi sawa, lakini Matayo, naomba niambie kinaendelea kitu gani huko Tanzania? Alichotumwa Tanzania amekifanikisha pia Monica? Matayo alianza kumweleza Nawali kila kitu mpaka hatua ambayo alikuwa amefikia. Da, sikujua kabisa kama kuna jambo kubwa kama hilo Matayo. Ndio hivyo bwana Nawali, ni mission kubwa sana kusema kweli. Hata sisi wakati tunaanza kulishughulikia hili swala hatukujua kabisa kama lingekuwa ni swala kubwa namna hii. Hili sio swala la Tanzania peke yake Nawali, bali ni swala la dunia nzima. Na kama misheni hii itaweza kufanikiwa, basi dunia nzima itakuwa imekombolewa dhidi ya ugonjwa huu hatari ambao unaendelea kuitesa dunia. Matayo, lakini una uhakika kwamba Profesa Jimonisu yuko nchini Santo Gomeo? Nina uhakika huo ndio Nawali, na ndio maana nafanya maandalizi ya kuelekea huko Santo Gomeo. Sawa, na vipi sasa kuhusu Monica? Tunahitaji kuwa na mtu ndani ya shirika la CIA, na mtu huyo si mwingine bali atakuwa ni Monica. Kwa hivyo tayari amewasiliana na watu wa Irani, wamemtaka arejee tena Irani, na mara baada ya hapo najua kabisa kwamba ataelekea Marekani. Kule ndio atakuwa ni jicho letu kujua ni kitu gani wale watu wanapanga. Matayo alikuwa anamweleza pale Nawali namna vile Monica atakavyofanya. Ni mpango mzuri sana Matayo, japo ni wazi kwamba ni mpango wa hatari sana huo. Ndio, ni kweli kabisa kwamba ni mpango wa hatari, lakini lazima kabisa tufanye. Lazima tuweke mtu ndani ya CIA kwa ajili ya kupata taarifa zao. Lakini Matayo, kuna chochote ambacho mimi naweza kukusaidia katika misheni hii? Na ndio maana nikakupigia simu Nawali, kwa sababu nahitaji msaada wako. Ndio, hebu niambie mimi naweza kukusaidia kitu gani Matayo? Mission hii inayoendelea pia imetusaidia kujua ukweli kuhusu gaidi Abdul Tariki, yule gaidi aliyeratibu mashambulio ya mabomu katika balozi mbili za Marekani nchini Tanzania pamoja na Kenya mwaka 1998. Hasa taarifa tulizozipata ni kwamba bado yuko hai. Unamzungumzia Abdul Tariki? Ndio Nawali. Abdul, mbona tuliambiwa kwamba amefariki katika shambulio la kombora miaka mingi tu iliyopita? Dunia nzima iliaminishwa hivyo, ndio Nawali. Lakini ukweli ni kwamba Abdul Tarik bado yuko hai. Marekani ilidanganya dunia kwamba gaidi Abdul amefariki kwa shambulio lile, lakini ukweli ni kwamba bado yuko hai. Sasa kama yuko hai atakuwa wapi? Anaishi hapa hapa Tanzania. Na hatumii tena jina la Abdul Tarik, anatumia jina la Daudi Faizani, na amepata mpaka uraia wa Tanzania. Raia wa Tanzania? Mbona Matayo mimi nakuwa sielewi sasa. Nisikilize vizuri Nawali. Marekani ilidanganya dunia kuhusu kifo cha Abdul Tarik kwa sababu ilijua ina malengo naye. Kuna kitu lazima kitakuwa kinaendelea kati ya Marekani pamoja na Abdul, na ndio maana kila pesa anatumiwa pesa nyingi sana. Hatujajua kabisa hizo pesa zinatuma kwa madhumuni gani. Kwa hivyo tunataka kufanya uchunguzi kubaini ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Marekani pamoja na Abdul. Mara baada ya kujua mipango yao, sasa ndipo na sisi tutakapomuibua Abdul kutokea kwenye maficho, na kila mtu atajua kwamba Marekani iliudanganya ulimwengu kwamba gaidi Abdul alikuwa amefariki na kumbe bado yuko hai. Nakubaliana kabisa na wazo lako Matayo, lakini bado naendelea kushangaa ni kwa nini mpaka sasa vyombo vya usalama vya Tanzania havijaweza kabisa kubaini kwamba Abdul kama anaishi humo Tanzania. Miaka yote Tanzania haijui kwamba gaidi yule ambaye walimkamata amebadilisha jina na amepewa kabisa uraia na anaishi Tanzania. Kwa nini hawajajua mpaka leo? Hawajajua kwa sababu CIA wamejenga mtandao mrefu sana hapa nchini Tanzania. Na ndio maana hata Abdul nimesema kwamba ameweza kupewa uraia wa Tanzania bila mtu yoyote ule kujua. Sasa Nawali, nilikuwa na ombi moja tu kwako. Zungumza tu Matayo, nakusaidia kitu gani?
Matayo alimweleza Nawali kuhusu mpango wake wa kumchunguza Abdul Tariki na kumwomba Nawali aje mpaka Tanzania. Kusema kweli Matayo, siwezi kusema hapana katika jambo kama hilo. Nitakuja ndio Tanzania. Ninataka kushirikiana na nyinyi ili kusudi kutoa mchango wangu kwa dunia. Kwa ni lini ulikuwa unahitaji mimi nisafiri kuja Tanzania? Ni mapema vile ambavyo inawezekana Nawali. Basi sawa Matayo, wewe nifanyie tu maandalizi na mimi naanza kujiandaa kwa ajili ya kuja huko tayari. Nashukuru sana Nawali kwa kukubali ombi langu. Tutazungumza zaidi utakapofika hapa Tanzania, eh? Usijali kabisa kwa hilo Matayo. Nitakujulisha kuhusu maandalizi ya safari yangu. Matayo pamoja na Nawali waliagana mara baada ya kukubaliana kwenye mazungumzo na kisha kukata simu. Nawali amekubali kuja Tanzania. Na kitu cha muhimu kwa sasa ni kumuhimiza Robert afanye haraka mpango wa kununua nyumba karibu na makazi ya Abdul Tariki, ambako ndiko atafikia Nawali kwa ajili ya kufanya uchunguzi pale. Alikuwa anazungumza pale Matayo, na pale pale ukasikika mwongoromo wa gari kwa nje. Huyo alikuwa ni Agai. Matayo alikwenda kumfungulia geti, wakamjulisha kile ambacho kilikuwa kimetokea wakati yeye hayupo, amekwenda kumpeleka Robert huko. Halafu wote kwa pamoja wakajielekeza kwenye runinga moja kubwa ambayo hii ilikuwa imejigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaonyesha jumba moja kubwa la ghorofa lililokuwa na rangi nyeupe, na nje ya jumba kulikuwa na magari mawili ya kifahari ambayo yalikuwa yameegeshwa. Hakukuonekana kabisa mtu yoyote nje ya jumba hilo. Hilo ndilo jumba ambalo Robert alimwelekeza Matayo kwamba ndimo anaishi gaidi Abdul Tariki, na alikuwa anatumia jina la Daudi Faizan. Vizuri sana. Sisi tutaendelea tu kumfuatilia huyu mtu kwa saa 24 na tunarekodi kila ambacho tutakao tunakiona, alizungumza vile Matayo. Lakini sehemu ya pili katika runinga ile ilikuwa ni nyumba ya Bwana Robert Mlela, mwenyekiti wa chama cha TDP, na nje ya nyumba hiyo kulikuwa na watu kadhaa wakipita pita. Unio alibonyeza mahali na sauti ikaanza kusikika. Robert alikuwa anazungumza yeye pamoja na mkewe. Aise, mimi sikujua kabisa kama pia mnaweza kupata kila kitu ambacho Robert atakuwa anazungumza. Agai alikuwa anashangaa mara baada kuwa na mitambo vile ambavyo alikuwa anafanya kazi. Kama nilivyosema mwanzo tu kwamba hii program ni program ya aina yake kabisa yani. Yani pale unapomchoma mtu ile sindano, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinabaki nje ya bega lake ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kabisa kuviona na wala ukioga huwezi kabisa kuvitoa. Hivyo ndivyo ambavyo vinatuwezesha sisi kusikiliza mazungumzo yake yote hata anapozungumza. Kwa hivyo hata kumfuatilia kwetu pia kunaambatana na kusikiliza kila kitu ambacho anazungumza pia. Kuna vifaa ambavyo tunaviingiza ndani ya mwili wake ambavyo vinafanya kazi nyingine mbalimbali kama vile kujua mifumo yake yote ya mwili, kufahamu kama anasema uongo pale ambapo anahojiwa na mambo mengine mengi tu. Inapotokea kwamba hamna mahitaji naye tena, ni rahisi sana kumuua kwa sababu hii programu ina mambo mengi sana. Ni moja kati ya programu za kisasa za kijasusi kuwahi kuundwa duniani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Unio. Vizuri sana. Basi tutaendelea kufahamishana kwa undani zaidi kuhusu programu hiyo. Lakini kwa sasa hivi tuendelee tu kuwafuatilia kwa karibu hao watu wawili, Robert pamoja na Abdul Tarik. Mimi nakwenda kukutana na yule rafiki yangu ambaye anashughulika na masuala ya michezo kusudi nipate mwongozo namna gani kuweza kupata timu kama ambavyo Zefa ameniambia. Agai, utaongozana na mimi kuelekea huko. Matayo, kwa kuwa nitakuwa na nyinyi hapa kwa muda usiojulikana, basi nahitaji kuwa na vitu vyangu vya muhimu. Nilikuwa naomba basi niongozane na wewe uende kuonana na huyo mtu wako, na mimi nitakwenda nyumbani kwangu kuchukua baadhi ya vitu ambavyo nitakuwa navihitaji. Alizungumza Unio. Kabla Matayo hajajibu chochote, alimgeukia Ruby. Hakuna tatizo Matayo, mnaweza kuongozana tu, alizungumza pale Ruby. Sawa basi twende tukimbie mara moja, alizungumza pale Matayo, na kisha walitoka na kuingia kwenye gari wakaondoka. Vipi, una miaka mingapi unafanya kazi pale kwenye idara ya SNSA? Matayo alikuwa anamuuliza pale Unio wakati walikuwa kwenye gari. Nina miaka 5 mpaka sasa hivi. Na kabla ya hapo alikuwa anafanya kazi kwenye idara ipi ya usalama? Baba yangu mimi anatokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Dominika na mama yangu ni Mtanzania.
Walikutana wakati wote walikuwa masomoni nchini Marekani. Kwa hivyo mimi nilizaliwa nchini Marekani, na nilipofikisha miaka 6 baba pamoja na mama walitengana. Mama akarejea Tanzania, lakini baba akabakia kule kule Marekani. Baba yangu mimi alikuwa ni mtaalamu sana wa programu za kompyuta kama hizi, na mimi nikajikuta nilikuwa napenda kazi hiyo ambayo baba alikuwa anafanya. Nilimwomba na mimi nisome fani hiyo, baba alikubali na yeye akawa ndiye mwalimu wangu wa kwanza kabisa. Nilipitia kusoma vyuo mbalimbali ambako nilionyesha uwezo mkubwa. Nilifanya kazi kwenye makampuni kadhaa makubwa ya vifaa vya umeme kama simu na kompyuta, na nimeshiriki katika kutekeleza mifumo mingi tu mbalimbali ya vifaa vya kielektroniki katika makampuni hayo ambayo nimefanyia kazi. Na kwa hapa Tanzania nilikuja mara baada ya mamangu kuanza kuumwa. Lengo langu lilikuwa nimekuja tu kumtazama na kuondoka, lakini nikajikuta siwezi tena kuondoka. Hali ya mama yangu haikuwa ni nzuri kabisa, na vile vile nikajikuta nilikuwa napenda tu kukaa Tanzania. Kimaendeleo ni kweli kabisa kwamba Tanzania haiwezi kabisa kulingana na Marekani, lakini maisha hapa nimeyapenda. Watu wanaishi kindugu sana, yaani hata kama mtu hakujui kabisa, unaweza kwenda kuomba maji na akakupatia, unaweza kwenda kuomba chakula na akakupatia. Wakati kama nchini kwetu kule, hata kwenda kuomba maji kwa mtu lazima uonyeshe kitambulisho wewe ni nani. Kwa hivyo nilipenda sana, na nilipenda pia namna mama alivyokuwa akihudumiwa na watu mbalimbali kwa upendo wa aina yake kabisa. Kila siku nyumba yake ilikuwa inajaa watu wanakuja kumjulia hali, wengine wakiwa na sali na kumwombea apone, kitu ambacho huwezi kabisa kukiona katika nchi nyingine. Kwa hivyo upendo ule pekee ulitosha kabisa kunishawishi mimi nibaki hapa Tanzania, mara baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wana upendo wa hali ya juu sana. Hata kama watu hawakujui kabisa, lakini bado watakusalimia, watakusaidia pia. Na baadaye mara baada ya mama yangu kupona, nikamweleza kwamba sintarudi tena Marekani. Kwanza alikataa kabisa wazo langu hilo, lakini nikamsisitiza kwamba nataka kuishi hapa hapa Tanzania. Wasiwasi wake mkubwa kunizuia mimi nisiendelee kubaki hapa ulikuwa ni namna gani nitaishi hapa. Kule Marekani nilikuwa nalipwa mshahara mkubwa sana ambao hapa Tanzania hakuna kampuni ambayo inaweza kunilipa. Zaidi zaidi mshahara wangu wa mwezi mmoja kule Marekani naweza kuutumia hata kununua kampuni nzima hapa Tanzania. Lakini kwangu mimi hicho hakikuwa ni kigezo kushindwa kuishi hapa Tanzania. Nilimwambia tu mama kwamba niko tayari kulipa mshahara wote ule hata kama ni mdogo, ili mradi tu niendelee kuishi hapa. Mama yeye alikuwa anafanya kazi Ikulu. Kwa akanitafutia kazi kwenye idara ya SNSA ambako ndio anafanya kazi mpaka leo. Na japokuwa anafanya kazi hapo, lakini bado makampuni makubwa yanaendelea kunitumia katika kazi zao mbalimbali. Bado naweza kufanya kazi zao hata nikiwa hapa Tanzania, na hayo ni makampuni kutokea nje. Kwa hivyo nikijibu swali lako ni kwamba sijawahi kufanya kazi katika idara ya usalama kabla ya hapa SNSA. Alikuwa anazungumza pale Bwana Unio kwa urefu zaidi. Kusema kweli Unio, nimefurahi sana umenipatia historia yako kwa ufupi kama hivyo, na kumwongeza sana pia kwa kufanya maamuzi sahihi ya kuja kuishi hapa Tanzania, kwa sababu hapa ni kama chimbuko lako, pia ni kama nyumbani kwako pia. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hayo ni maamuzi ya kishujaa mno ambayo umeyafanya. Niko na imani kubwa kabisa kwamba tutaendelea kushirikiana zaidi na zaidi katika mambo mengine mengi, hata kama mara baada hii misheni yetu kukamilika. Hakika kabisa Matayo, kile ambacho nazungumza. Lakini vipi pia na wewe pamoja na wenzako unaweza kupata historia zenu hata kwa ufupi? Mimi naitwa Matayo Mulumbi, ni Mtanzania. Wazazi wangu watu wawili walikuwa ni Watanzania. Kwa hiyo hawapo tena, unamaanisha ama? Unio alimkatisha vile Bwana Matayo. Ya, wameshatangulia mbele zake watu wawili. Pole sana Matayo. Asante sana. Lakini pia vile vile mimi ndio mtoto pekee kwa wazazi wangu watu wawili. Kwa sasa hivi mimi nafanya shughuli zangu tu za kibiashara. Kabla ya kuingia kwenye biashara nilikuwa nafanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Na hiyo ni kiufupi tu kuhusiana na mimi. Na Ruby, yeye jina lake halisi anaitwa Ruby Rafaeli, naye pia ni Mtanzania japo ameishi sana nje ya nchi. Ni mtaalamu sana wa mifumo ya kompyuta ule dada. Na yule jamaa aliyekuja kukuchukua anaitwa Aga Isempa, yeye anafanya kazi kwenye shirika la ujasusi la Tanzania.
Na mwingine pale ambaye bado hujaonana naye anaitwa Papi Gosugosu. Yeye ni Mtanzania lakini asili yake ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye ni mwanajeshi na kabla ya kuja hapa Tanzania alikuwa katika kundi moja la waasi wakipigana na vikosi vya serikali vya DRC. Kwa ufupi ni hivyo tu kuhusu timu yetu Bwana Unio. Kwa hivyo tumekuwa tunajishughulisha na misheni kadhaa za ulinzi wa nchi kimya kimya, japokuwa sipo tena katika shirika la ujasusi la Tanzania, lakini bado niko na mtandao mrefu wa watu sehemu mbalimbali ambao nimeshawahi kufanya nao kazi kabla. Kwa hivyo hiyo tu inaniwezesha kupata taarifa nyingi kuhusiana na usalama wa nchi, na pale ambapo tunaishi hatari basi tunaingia kazini kuiondosha hatari hiyo kimya kimya tu. Na wakati mwingine tunashirikiana na idara nyingine za ulinzi za serikali kama hivi ambavyo tumeshirikiana na nyinyi watu wa SNSA. Na kuna mambo mengi bado tutayajua tu Bwana Unio kuhusu sisi, lakini naomba tu nikuhakikishie jambo moja kwamba ukiwa na sisi usiwe na hofu kabisa juu ya usalama wako. Tutakulinda kwa gharama zozote zile Bwana Unio. Alikuwa anazungumza pale tu Bwana Matayo. Nashukuru sana Matayo kwa maelezo hayo ambayo umenipatia. Nimefurahi sana kujua kwamba ninashirikiana na watu wa aina gani. Alizungumza pale Unio. Walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo mbalimbali mpaka walipofika Usangi Shopping Mall. Hapa ndio sasa tunapokwenda. Utabaki kwenye gari kwa sababu sintochukua muda mrefu sana. Alizungumza pale Matayo na kisha kushuka kwenye gari. Kama kawaida yake aliangaza kila sehemu na kisha kuhakikisha usalama wake. Alafu alipiga hatua kuelekea ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa na maduka mengi kweli kweli. Alipanda lifti mpaka ghorofa ya 5 na akashuka mpaka kwenye duka moja kubwa la kuuza vifaa mbalimbali vya michezo. Alisalimiana na wauzaji wa duka lile na kisha kaomba kuonana na Dennis Urio ambaye ndio mmiliki wa duka hilo. Mmoja kati wa wahudumu wa duka hilo ambaye alikuwa kwenye meza aliinua simu yake na kisha kupiga. Akazungumza na mtu alafu akainuka na kumfungulia Matayo mlango. Akaingia ndani ya duka na kisha kumuongoza kuingia ndani ya ofisi ya Dennis. Oh, Bwana Matayo Murumbi, vipi bwana? Alizungumza pale jamaa mmoja aliyekuwa ni mnene mfupi kama director Owen wa pale Simulizi Mix. Oh Dennis, habari ni njema tu bwana. Walisalimiana tu na kisha Matayo aliketi. Matayo, kusema ukweli nimefurahia sana kukuona hapa. Karibu sana bwana Matayo. Nashukuru sana Dennis. Na samahani sana kwa kuja bila taarifa ndugu yangu. Au sijali kabisa kaka, muda wote tunakaribishwa hapa. Hapa ni kama nyumbani kwako bwana Matayo Mulumbi, eh? Nashukuru sana Dennis. Na bila kupoteza muda nilikuwa naomba nijielekeze kwenye kile ambacho kimenileta hapa. Dennis, najua kabisa wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo hapa nchini. Kwa hivyo unaweza kunisaidia kwa hali na mali hili jambo ambalo unahitaji msaada wako. Nataka kuwekeza katika michezo na hasa katika mpira wa miguu pia. Wow! Dennis alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia hivyo. Ndio hivyo bwana Dennis. Nataka kuwekeza pia mimi katika michezo. Nimeona kuna vipaji vingi sana kwa upande huu ambavyo kama vikikuzwa basi vinaweza kufika mbali kabisa. Michezo kwa sasa imekuwa ni ajira dunia nzima. Kwa hivyo lazima tuwasaidie wadogo zetu katika upande huo kusudi nao waweze kusaidia familia zao. Matayo, kusema kweli hilo ni jambo kubwa sana ambalo umeamua kulifanya. Watu kama wewe mnatakiwa sana katika nchi hii ambayo imejaa vipaji. Ni namna gani sasa ulikuwa unataka kuwekeza? Nilikuwa nataka niwekeze katika mpira wa miguu kwa upande wa vijana wa kike chini ya miaka 15. Shida yangu kubwa hapa ni kupata timu tu. Wewe unazijua timu nyingi sana, kwa hivyo utanisaidia kutafuta ni ipi timu ambayo naweza nikawekeza. Nataka iwe timu kutoka mtaani kabisa ambayo haina jina kabisa, ili nianze kuisuka mwenyewe na hatimaye iwe tishio hapa mjini. Unaweza kunisaidia katika hilo bwana Dennis? Matayo, hujakosea kabisa, atakuja kwangu na kuambia kabisa. Kama unavyojua kwamba mimi ni mdau mkubwa kweli kweli wa michezo, hasa katika mpira wa miguu. Tumekuwa tunaendesha mashindano sehemu mbalimbali huko mitaani. Kwa hivyo nazijua timu nyingi sana za mpira wa miguu huko mitaani. Alizungumza pale Dennis na kisha aliinuka, alikwenda kwenye kabati lake akalifuata na akatoa faili, akaanza kumwonyesha Matayo picha za timu mbalimbali. Walizungumza mambo mengi kwa urefu na kisha Dennis akamshauri Matayo mambo mengi kuhusiana na kile ambacho alikuwa anataka kufanya Na mara baada ya makubaliano, Matayo aliondoka kwa miadi ya kumpigia simu Dennis baadaye saa 3 za usiku. Vipi, umefanikiwa Matayo? Unio aliyokuwa amebaki kwenye gari alimuuliza vile Matayo mara baada ya kurejea. Ya, nimefanikiwa. Kila kitu kimekwenda vizuri kabisa kama vile ambavyo nilikuwa nataka, alijibu vile Matayo, na kisha kuondoa gari. Walikwenda mpaka nyumbani kwa Bwana Unio ambako alichukua baadhi ya vitu vyake vya muhimu na kisha wakarejea tena kazini kwao kwa ajili ya kuendelea na kazi. Majira ya saa 2:15 za usiku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nalo Matayo Malumbi, vipi mambo yanakwendaje hapo? Alikuwa anauliza pale Bwana Jerome mara baada ya Matayo kupokea simu yake. Ilikuwa napata saa 2:15 za usiku alipopiga simu hiyo kutaka kuzungumza na Bwana Matayo. Huku Bwana Jerome kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Nafurahi sana kusikia hivyo Bwana Matayo. Vipi, kuna mafanikio yoyote mpaka sasa hivi? Yapo mafanikio makubwa sana Bwana Jerome, kusema kweli kabisa. Kwa sababu tayari tumeshaanza kumfuatilia Robert na kujua kila kitu ambacho anazungumza pia. Na mpaka sasa kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo tulipanga. Lakini vile vile tunamfuatilia Bwana Abdul Tariki, japokuwa tangu tumeanza kupata picha za nyumbani kwake hatujaona mtu yoyote anayetoka wala kuingia pale nyumbani kwake. Lakini niko na imani kabisa kwamba kwa siku ya kesho tunaweza kupata chochote kutokea kwake. Nimefanikiwa pia kuzungumza na Zefa kule Afrika Kusini na amenipatia maelekezo ya kufanya kusudi niweze kuingia nchini Santo Gomeo. Na tayari nimekwisha anza kuyafanyia kazi maelekezo yake yote, na kesho kama tukiamka salama nitahakikisha ninakamilisha kila kitu, na mara baada ya kukamilisha ndipo sasa nitapanga safari ya kwenda Afrika Kusini. Vipi lakini kuhusu ile swala ambalo nilikueleza ulichunguze, umelifanyia kazi? Alizungumza vile Matayo kwa urefu, alafu akauliza swali. Na hiyo ndio sababu ambayo imenifanya na kupiga simu muda huu Bwana Matayo. Nimelifanyia uchunguzi tayari. Ni kitu gani ambacho umekipata Jerome? Lakini sasa kabla sijakueleza chochote Bwana Matayo, nilikuwa nataka nikujulishe kwamba nimekwisha mjulisha yule mama kwamba upatikane kabisa kwenye simu yoyote, na sisi kama idara ya siri ya ulinzi wa nchi hatujui kabisa mahali ulipo. Na nimemwambia wazi kabisa kwamba tunaendelea kukutafuta na pale tutakapokupata, na nimemwambia wazi kabisa kwamba tunaendelea kukutafuta na pale ambapo tutapata chochote basi tutawajulisha. Kwa hivyo usiwe na hofu kabisa Bwana Matayo. Hili jambo naweza kusema kwamba nitalimaliza mwenyewe tu. Lakini pia kuhusu kama yale maelekezo yalitoka kwa rais au la, nilichokukutwa ni kwamba kwa siku nzima ya leo rais hakuwepo kabisa ofisini kwake kwa sababu anaumwa. Ni kitu gani ambacho kinamsumbua rais? Matayo aliuliza vile. Bado haijawekwa wazi anasumbuliwa na kitu gani. Lakini kwa siku ya leo nzima kama nilivyokuambia kwamba hajaweza kabisa kuingia ofisini. Hasa kama rais hajaweza kabisa kuingia ofisini, yale maagizo yanamaanisha kwamba yametoka kwa nani? Nina uhakika mkubwa kabisa yale maagizo hayajatoka kwa rais Bwana Matayo. Lakini sasa naendelea kulichunguza jambo hilo na nitakujuza nikipata chochote kile. Sawa, lakini Jerome, kuwa makini sana. Kuwa makini pale ambapo nafanya uchunguzi wako. Nitafanya hivyo Bwana Matayo. Lakini pia kuna kingine ambacho pengine mtakuwa mnahitaji. Ndio, kipo Jerome. Ili kusudi mipango yangu ikamilike, nahitaji kupata kitambulisho kipya kabisa cha taifa. Sintatumia tena jina la Matayo Murumbi. Kwa hivyo nataka kupata kitambulisho kipya pamoja na hati mpya ya kusafiria ili kusudi kujiandaa kwenda Afrika Kusini, kwa sababu hati ya kusafiria ya mwanzo ameshaipiga bani tayari, siwezi kusafiri kwenda nje ya nchi. Na hilo halina shida kabisa Bwana Matayo. Tena lazima kuja mahali mlipo kusudi kuchukua alama zako za vidole kwa ajili ya kutengeneza kitambulisho kipya cha taifa. Halafu pia taarifa zako zitaingizwa kwenye mfumo wa usajili. Mara baada ya kukamilisha kitambulisho chako cha taifa, kesho hiyo hiyo tutashughulikia hati yako ya kusafiria. Nakushukuru sana Jerome. Alizungumza pale Matayo na kumwelekeza Jerome mahali ambapo alipo. Mara baada ya kukata simu, Matayo alimgeukia Ruby. Na kumbe nilikuwa sahihi kabisa kuwa na mashaka kuhusiana na maelekezo yale ambayo yalitolewa na rais ili kusudi mimi nikamatwe kwa kigezo cha kwamba eti mimi nimekuwa ni hatari kwa nchi. Jerome anasema kwamba kwa siku nzima leo rais hakuwepo kabisa Ikulu. Na hii ni ishara tosha kabisa kwamba maelekezo aliyopewa yule mwanamama mkuu wa shirika la ujasusi ya kunitafuta mimi mahali popote nilipo ili kusudi nikamatwe hayakutoka kabisa kwa rais. Nataka nizungumze na Robert kusudi azungumze na mzee Malaki. Nilipozungumza na Malaki akiamini kwamba anazungumza na Robert, aliweka wazi kabisa kwamba ataonana na makamu wa rais. Na leo hiyo hiyo ndio yametoka hayo maelekezo kwamba mimi nikamatwe. Mzee Malaki ni msimamizi mkuu wa mtandao wa CIA ndani ya serikali na ndiye ambaye anahakikisha mipango ya CIA inafanikiwa. Alikuwa anazungumza vile Matayo kumwelekezea Ruby. Na Matayo huyu ambaye alikuwa anatumia simu ya Ruby bado alimpigia simu Robert. Halo Matayo. Kuanzia sasa naomba usitumie kabisa jina hilo la Matayo, sawa Robert? Tumia jina la Gregory Mwasamaki. Sawa Gregory. Natumaini bwana Robert unaendelea vizuri. Ndio, kusema kweli kabisa naendelea vizuri Gregory. Vipi, kuna tatizo lolote labda? Hapana, mpaka sasa hakuna tatizo lolote le. Vizuri. Sasa nataka umpige simu mzee Malaki muulize je, alifanikiwa kukutana na makamu wa rais? Sawa basi, wacha nimpigie. Alizungumza vile Robert na Matayo alikata simu. Mara baada ya sekunde kadhaa programu ya Ruby ilionyesha Robert alikuwa anapiga simu. Naona ndio anampigia mzee Malaki. Alizungumza vile Ruby na huku alikuwa anaongeza sauti. Yaani ni kwamba kila kitu ambacho Robert alikuwa anafanya upande wa pili, hawa kina Matayo walikuwa naona na kusikia pia. Lakini bwana Robert alikuwa hajui kama kila kitu ambacho alikuwa anafanya wenzake walikuwa wanamuona. Robert, vipi habari za usiku? Ni salama kabisa Dr. Malaki, shikamoo. Marhaba, vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri kabisa mzee, vipi unaendeleaje? Mimi niko vizuri kabisa, vipi uko wapi Robert? Unatupatia wasiwasi kwelikweli kwa kutoonekana kwako bana. Niko nyumbani kwangu tayari mzee wangu, nimepumzika hapa. Na kuhusu hilo mzee, tutazungumza zaidi kesho, lakini kwa sasa nilikuwa nataka kujua tu kama ulifanikiwa kuzungumza na makamu wa rais. Ndiyo, tulionana na nilizungumza naye na nilijitahidi sana kumwelewesha kuhusu Matayo Mulumbi na akanielewa. Safari yake ya kwenda Afrika Kusini imefutwa na sasa anasakwa kila kona. Na tayari nimeshawajulisha makao makuu jambo hilo, wametupongeza sana kwa juhudi kubwa ambazo tumezifanya kuhakikisha kwamba Matayo Mulumbi hawi kikwazo kabisa kwa shughuli zetu zote ambazo tunafanya. Kazi nzuri sana umefanya mzee. Na ni kweli kabisa yule jamaa asiposhughulikiwa anaweza kuwa kikwazo mno katika mipango yetu. Kwa sasa hawezi kabisa kutusumbua tena bwana Robert, kwa sababu yuko mafichoni na atakapotoka tu huko basi tayari mipango yetu yote itakuwa imekamilika. Wewe tumia dirisha hili kufanikisha ule mpango wa chanjo, au sio? Matayo nitashughulika naye mimi mwenyewe. Hana sehemu yoyote ambayo anaweza kujificha. Akiwasha tu simu yake atakutana na ujumbe wangu na lazima atanipigia. Nitataka kujua mahali alipo, na kwa kuwa hana wasiwasi wowote kabisa na mimi atanieleza mahali alipo, kwa sababu mimi najua ananiamini kweli na bado hajajua kabisa mimi ni nani. Sawa basi, nashukuru sana mzee. Tutazungumza zaidi kesho eh? Sawa bwana Robert. Alizungumza pale Robert na kisha kukata simu. Na mazungumzo haya yote kati ya Robert pamoja na mzee Malaki kule, Hawake na Matayo Mulumbi na Ruby walikuwa wanasikia kila kitu. Matayo alishusha pumzi mara baada ya Malaki kukata simu. Yaani bado siamini kabisa kama huyu mzee ambaye anazungumza kwenye simu na Robert ni mzee Malaki yule ambaye mimi namjua. Hivi ni kitu gani ambacho kinawabadilisha watu wema kama hawa wanafikia hatua ya kuisaliti kabisa nchi yao kiasi hiki bila kuwa na huruma na Watanzania wote? Ni pesa tu Matayo. Hakuna anayefanya haya kwa kupenda, bali ni kwa tamaa ya pesa tu. Wanalipwa pesa nyingi na ndio maana wako tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya mabeberu. Alizungumza pale Ruby. Kwa hivyo Matayo, tunamfanya kitu gani huyo mzee? Kwa sasa hatuwezi kufanya chochote Ruby. Sitaki ajue kama tayari mimi nimeshajua yeye ni nani. Na kama tukifanya chochote kwa sasa watajua kwamba tunawafuatilia. Kwa hivyo tutamtumia huyo mzee Malaki kutusaidia katika mambo yetu mbalimbali. Alizungumza vile Matayo, halafu akachukua simu kumpigia Jerome. Halo Matayo. Jerome, tayari nimeshapata jibu. Maelekezo ya mimi kutafutwa hayakutoka kwa rais kabisa, bali aliyetoa maelekezo hayo alikuwa ni makamu wa rais na alitoa kwa kushinikizwa na mzee Malaki.
Makamu wa rais? Ndio Jerome. Ebu naomba nifafanulie kidogo nikuelewe Matayo. Makamu wa rais ameingia vipi katika jambo kama hili? Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Malaki ambaye alishawahi kuwa mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania. Huyo ndiye aliyenipendekeza mimi kwa rais ili kusudi anitume Afrika Kusini kwenda kuchukua zile nyaraka nyeti. Namjua vizuri kabisa mzee Malaki. Ana mapenzi makubwa sana kwa nchi yake, lakini kumbe nilikuwa najidanganya kufikiria hivyo. Mzee Malaki ni nyoka mwenye sumu kali mno. Ni katika suala hili ndipo sasa nimemjua Malaki ni mtu aina gani. Malaki yupo kwenye mtandao wa CIA hapa nchini na amekuwa akishirikiana na Robert katika kuifanikisha mipango ya CIA hapa nchini. Na naweza kusema kwamba ndiye bosi wake na Robert. Huwezi kabisa kuamini Jerome. Ni mtu mwenye ukaribu na viongozi wote wa juu wa serikali, hasa rais mwenyewe. Ni huyo Malaki ndiye ambaye amemshawishi makamu wa rais kutoa maelekezo kwa shirika la ujasusi la Tanzania kunisaka mimi kwa madai kwamba mimi ni mtu hatari kwa nchi, mpaka kuzuiliwa akaunti zangu zote za benki, kuzuiliwa hati zangu zote za kusafiria na kunisaka nikamatwe. Lengo lao ni kuniweka tu mahali kwa muda usiojulikana ili kusudi waweze kuifanikisha mipango yao vizuri. Da. Kusema kweli sikuwa nalijua hilo kabisa Matayo. Nashukuru sana kwa kunijulisha. Na kumbe watu ambao tunalitafuna taifa letu wenyewe ni sisi wenyewe. Kwa sasa tunafanyaje hapo kuhusu huyu mzee Malaki ambaye ni msaliti wa taifa? Kwa sasa tunamwacha tu, hatutamfanya jambo lolote lile. Tutaendelea tu kumfuatilia na kuifahamu mipango yake mingine, lakini kile ambacho mimi nakushauri kwa sasa, anza kumfuatilia makamu wa rais kusudi tufahamu kama naye ni mshirika katika mtandao huu wa CIA hapa Tanzania. Sawa Matayo, tutazungumza zaidi nikija huko. Alizungumza vile Robert na kisha kukata simu. Bwana Matayo alikuwa ameshaanza kupata wasiwasi kwamba inawezekana makamu wa rais naye atakuwa ni miongoni mwa viongozi wachache wakubwa wa nchi ambao wanashirikiana na CIA kwa ajili ya kuihujumu nchi yake mwenyewe. Majira ya saa 4 kasoro dakika 29 hivi za asubuhi, simu ya Bwana Papi Gosugosu ilianza kuita, na katika kioo cha simu hiyo ilisomeka jina la Aga Isempa. Akampa Matayo kusudi apokee simu ile. Halo Aga, vipi, habari yako? Alizungumza vile Matayo. Habari ni nzuri tu Matayo, nimewapigia simu hapa kuwajulisha kwamba tayari ndege ambayo alikuwa amepanda Monica Steven imeshaondoka dakika 2 tu zilizopita kuelekea Nairobi. Nashukuru sana Agai. Sasa unaweza kurejea tu kambini kuhakikisha kuna usalama wa kutosha. Sisi bado tunaendelea kufanikisha masuala ya kuipata ile timu ya mpira, na tutakapokamilisha tutarejea. Na kama kuna tatizo lolote utatujulisha mara moja. Alizungumza vile Bwana Matayo na kisha kukata simu. Kazi moja tumeshakamilisha, na kazi kubwa iliyobaki kwa siku ya leo ni kuhakikisha tunaipata timu ya mpira tu basi. Alizungumza pale Bwana Matayo. Majira ya saa 12 za jioni, Matayo pamoja na Gosugosu akarejea kwenye kambi yao, na mazungumzo yalikuwa yanaendelea mara baada ya kurejea. Vipi mambo yanakwendaje hapa? Aliuliza pale Matayo mara baada ya kufika na kumkuta Ruby alikuwa anaendelea tu pale na mambo mengine. Mambo yanakwenda vizuri kabisa Matayo, tangu asubuhi mlipoondoka hapa tumeendelea tuna zoezi la kuwafuatilia Abdul Tariki pamoja na Rogati, na tumejua mambo mengi ambayo yanaendelea. Tuanze na Abdul Tarik kwanza. Ni kitu gani ambacho mmekipata kutokea kwake? Aliuliza pale Bwana Matayo Mulumbi. Saa 1:05 asubuhi gari moja Toyota Crown lililokuwa na rangi nyeusi lilifika kwenye geti la nyumba yake ambamo anaishi Abduli, na mara baada ya sekunde chache geti likafunguka na gari hilo likaingia mpaka ndani. Inaonekana kwamba geti la kuingilia ndani ya ile nyumba linaweza kufunguliwa hata na mtu aliyoko ndani ya ile nyumba pia. Tulipata namba za ile gari tukalifuatilia. Tumeona limesajiliwa kwa jina la Darini Hussein. Gari hilo tuliona limekwenda kuegeshwa katika kibanda maalum cha kuhifadhia magari wakati wa jua kali. Halafu alishuka mwanamke ambaye alikuwa amevaa mavazi marefu na kuifunika sura yake. Aliacha macho peke yake ambayo nayo aliyafunika kwa miwani mikubwa meusi. Mwanamke huyo alionekana alikuwa anaingia ndani ya nyumba na hatukuweza kabisa kuipata sauti yake.
Sehemu pekee ya mwili wake ambayo tulifanikiwa kuipata ilikuwa ni picha ya ngozi yake katika viganja tu vya mikono yake wakati akishuka kwenye gari. Kwa kutumia ngozi ile tumeweza kupata hadi alama zake za vidole na tumegundua kwamba mwanamke yule anaitwa Dari na Huseni na ndiye mmiliki halali wa hilo gari. Hivi kumbe inawezekana kumtambua mtu kwa kutumia ngozi yake tu? Gosugosu aliuliza pale mara baada ya kushtuka na hiyo teknolojia ambayo Ruby alikuwa ameitumia. Hiyo inahitaji maelezo marefu kidogo kukuelezea mpaka ukaelewa. Lakini hilo ni jambo ambalo linawezekana sana. Lakini lazima uwe ni mtu mtundu kweli kweli kwenye mitandao. Teknolojia duniani imepanuka sana jamani. Kwa hivyo hata kwa kutumia ngozi ya mtu tu unaweza kumjua huyu ni nani. Alijibu vile Bwana Unio. Da? Gosugosu aliisha guguna tu. Jambo hilo kusema kweli lilionekana kumshangaza kweli. Ehe, tuendelee. Matayo alizungumza vile. Tumemfuatilia sana huyu Darine Huseni ni nani, tukagundua kwamba ni mama wa watoto wawili na haijulikani kabisa anafanya shughuli gani hapa mjini. Lakini pia saa 4:19 mlango wa mbele wa ile nyumba ulifunguliwa, wakatoka wanawake wawili ambao umri wao unapata kama miaka 25 mpaka 30 hivi. Wote walikuwa wamevaa mavazi marefu mepesi na kujifunika kichwani, lakini hawakuziba sura zao. Hawa waliweza kuzipata sura zao vizuri, lakini mara baada ya kuwafuatilia kwenye mitandao hatukuweza kabisa kuwatambua. Hawapo kabisa katika mfumo wote wa usajili wa serikali. Mmoja alionekana alikuwa anaingia katika moja kati ya magari mawili ambayo alikuwa ameegeshwa mbele ya ile nyumba. Aliwasha na kisha kuisogeza karibu na mlango wa kuingilia ndani. Yule mwenzake alikuwa anasubiria nje ya gari. Na mara baada ya dakika chache wale mlango wa nyumba ulifunguliwa, wakatoka wanawake wawili. Mwanamke mmoja alikuwa amejitanda mavazi marefu na kufunika sura yake, na huku mwingine alikuwa ameshika vikapu viwili naye alikuwa amefunika sura yake pia. Ruby alikuwa anazidi kutoa maelekezo hayo. Sasa hivi tuko ndani ya nyumba ya gaidi Bwana Abdul Tarik. Ndiko maelezo hayo yanatokea. Bwana, hapa kuna teknolojia kubwa kwelikweli inatumika kuweza kutambua mambo. Akina Matayo Mulumbi pamoja na watu wake, akina Papi Gosugosu, akina Ruby, akina Agai pamoja na huyu Unio ni watu hatari sana ise. Maelezo zaidi kuhusu huko nyumbani kwa gaidi Abdul Tariki pamoja na yale nyumbani kwa Bwana Robert Mlela yataendelea katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12, na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.